Na basi tukianza, ningependa tuangalie hali ilivyo humu nchini kuhusiana na janga la korona, ambapo ulimwengu uko kwenye tahadhari kuu kufuatia kugunduliwa aina mpya ya virusi vya korona ambavyo vimeripotiwa nchini Uingereza. Virusi hivyo vipya vinasambaa kwa haraka lakini sio hatari kama virusi vinavyosababisha ugonjwa wa COVID-19. Hayo yanajiri huku watu 6 zaidi wakiaga dunia kutokana na ugonjwa wa COVID-19 humu nchini. Aidha, visa vipya 349 vya maambukizi vimenakiliwa katika muda wa saa 24 zilizopita. Magari ya uchukuzi wa umma yametahadharishwa dhidi ya kubeba abiria zaidi ya asilimia 60 ya nafasi zilizomo kwenye gari, hususan wakati huu ambapo Wakenya wanasafiri kwa wingi hadi mashambani kwa sherehe za Krismasi. Shirika la Afya Duniani WHO limesema linawasiliana na maafisa nchini Uingereza kufuatia kugunduliwa kwa chamko la aina mpya ya virusi vya korona nchini humo. Virusi hivyo vipya vinasambaa kwa haraka lakini haviko hatari sana. Aina mpya ya virusi hivyo vilivyobadili umbo vimeripotiwa nchini Uholanzi, Denmark na Australia. Hakuna ushahidi wa kuthibitisha kuwa virusi hivyo vipya vinaweza kustahimili chanjo fulani.
Does this make the virus more serious? Does it allow the virus to transmit more easily? Does it in any way interfere with diagnostics? Would it in any way interfere with vaccine effectiveness? These are questions. None of these questions have been addressed yet, and we have no information to suggest that any of that is the case.
Nchini Uingereza, sehemu kadhaa za kusini mashariki mwa nchi hiyo ukiwemo mji wa London zimewekewa masharti mapya ya kuzuia kuenea kwa virusi hivyo.
Given the early evidence we have on this new variant of the virus, the potential risk it poses, it is with a very heavy heart, I must tell you, we cannot continue with Christmas as planned. In England, those living in Tier 4 areas should not mix with anyone outside their own household at Christmas.
Uholanzi imetangaza marufuku ya safari za ndege kutoka Uingereza kuanzia leo hadi Januari mosi kufuatia chamko la virusi hivyo vipya vya korona. Uholanzi na Ubelgiji pia zimesitisha safari zao za ndege. Safari za treni kutoka Ubelgiji pia zimesitishwa. Ujerumani na Ufaransa zinatafakari kuchukua hatua kama hizo. Wakati huo huo, naibu wa rais William Ruto ameonya Wakenya dhidi ya kukiuka kanuni za kuzuia msambao wa ugonjwa wa COVID-19 hususan msimu huu wa sherehe za Krismasi.
Mimi nataka niwaulize wananchi wote, tatizo la ugonjwa wa korona ipo, na nataka kila mtu tuwe waangalifu, tuhakikishe kwamba hata katika sherehe hii ya Krismasi tuwe na kiasi, na tuhakikishe kwamba tunafuata ile maagizo ya Wizara ya Afya, ndio tusipoteze watu kwa ugonjwa huu kiholela, na tuhakikishe kwamba tunajilinda.
Hayo yanajiri huku Kenya ikinakili visa 349 vipya vya ugonjwa wa COVID-19 baada ya sampuli 5025 kupimwa. Kiwango cha maambukizi kimefikia asilimia 6.9 huku Kenya ikinakili jumla ya visa 94,500 vya maambukizi. Idadi ya vifo pia imeongezeka kufikia vifo 1639 baada ya wagonjwa 6 zaidi kuaga dunia. Aidha, wagonjwa 176 zaidi wamepona kutokana na virusi vya korona na kufikisha 75,735 idadi ya wagonjwa waliopona humu nchini. Kwa sasa wagonjwa 831 wamelazwa hospitalini ambapo 52 wako kwenye vyumba vya wagonjwa mahututi.